لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث MOHAMMADYN بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار، فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. يقول الحق تبارك وتعالى: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. ويقول سبحانه: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. ويقول سبحانه: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu na kumwombea ziada ya sala na salam Bwana Mtume MOHAMMADYN sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa inna min fadlillahi subhanahu wa ta'ala ala ibadihi an nawwa'a lahum subul alkhair liyataqarrabu ila Allah azza wa jal. Hakika katika fadhila za Allah azza wa jalla juu ya waja wake ni kuwekea sampuli mbalimbali za taa ili kwa waja iwe ni fursa ya kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla. Tuko katika msimu wa ibada ya haji, kwani hakika miezi ambayo ni miezi ya msimu wa hija ni miezi mitatu au miezi miwili na siku 10. Allah azza wa jalla anatuambia ndani ya Qur'an, alhajju ashhurun ma'lumat, ibada ya hija ni ibada inayotekelezwa na msimu wake kuingia katika miezi maalum, mwezi wa Shawwal na mwezi wa Dhulqa'da pamoja na mwezi wa Dhulhijja, ijapokuwa ibada yenyewe hasa hufanyika ndani ya mwezi wa Dhulhijja, lakini miezi yote hii kuanzia Shawwal ni kipindi ambacho maandalizi yanaanza. Wako ambao tayari alhamdulillah wana nia ya kutekeleza ibada hiyo katika mwaka huu. Allah awafanyie sahali, awape taufiki waweze kuitekeleza ibadatul hajj na kwao iwe ni hajjan mabrura. Lakini wale ambao wanao uwezo lakini bado hawajafanya maamuzi, nadhani fursa bado ingalipo, muda bado tunao, wafanye maamuzi haraka ili watumie fursa ya mwaka huu kwenda kutekeleza ibada hiyo ya kuitembelea nyumba tukufu ya Allah azza wa jalla, al-Ka'batul Musharrafa. Kwani hakika Allah azza wa jalla ameifaradhisha ibada ya hija kwa yoyote ambaye atakuwa na uwezo. Yaqulu azza wa jalla, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Ayuha nnas, inna Allaha kataba alaykumul hajja fahujju, enyi watu, hakika Allah azza wa jalla amefaradhisha juu yenu kuhiji, basi mwenye uwezo wa kuhiji na akahiji. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika Allah azza wa jalla ametuwekea ibada mbalimbali kwa malengo mbalimbali.
Na katika dalili za kukamilika kwa ibada hizo ni kutimia kwa malengo hayo. Ibada ya sala ina malengo. Allah Azza wa Jalla anatuambia ndani ya Qur'an, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Sala ni sababu ya kumkanya mtu kutokana na machafu na maovu. Jipime kwenye hilo. Ibada ya siyam ina malengo. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ipime ibada yako ya funga kwenye taqwa Allah. Kadhalika ibadatul hajj ina malengo. Fama hiya maqasidul hajj, ni yapi malengo ya kuitekeleza ibada ya hajj? Tunayasema haya yatawahusu mahujaji wa zamani, yatawahusu mahujaji wa mwaka huu, lakini kadhalika ni malengo ambayo kila Muislamu anatakiwa ayafikie katika maisha yake. Hija tu imekuwa ni sababu miongoni mwa sababu. Min maqasid alhaji barakallahu fikum tahqiqu tauhidillah. Katika malengo ya ibada ya hija ni kuthibitisha na kusimamia ule upweke wa Allah azza wa jalla. Ni miongoni mwa ibada ambazo zinaashiria kwamba Allah ni mmoja, wahdahu la sharika la, yeye ni mpweke katika kuabudiwa, ni mpweke katika uungu wake, ni mpweke katika majina yake na sifa zake. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ibadatul hajj inatufunza tauhidullah. Ndio maana maneno ya awali ambayo mtu anaingia nayo kwenye ibadatul hajj, at-talbiya, ile labbaik, ni ishara ya tauhid. Labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'ma laka wal mulku la sharika lak. Ndiyo maneno ya awali ambayo yanasikika kwenye vinywa vya mahujaji, kama yalivyosikika kwenye kinywa cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam fima sahha anhu min hadithi Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma. Anasema Jabir, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alipofika miqat ahalla bitawhid, alileta haya maneno ambayo ni kiashiria cha tauhid. Labbaik allahumma labbaik, tumekuitikia ewe Allah. Labbaik la sharika laka labbaik, tumekuitikia na kwenye wito wako huna mshirika. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka, wa kuhimidiwa ni wewe, neema ni zako, ufalme ni wako, huna mshirika katika haya. La sharika lak, ewe Allah huna mshirika. Haya ni maneno ambayo yanasikika kwenye vinywa vya al-Hujjaj, ikiwa ni tangazo la tauhidullahi azza wa jal. Kwa hiyo kila anachokifanya mwenye kuhiji akifanye akikumbuka haya maneno, la sharika lak, ewe Allah huna mshirika katika hili. Kama unakwenda kuhiji iwe ni kwa ajili ya Allah azza wa jalla, na yote unayofanya min manasiki al-hajj iwe ni kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Almushrikun, kama anavyosimulia Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, kanu yatufuna bilbaiti wa yaqulun, walikuwa washirikina wanafanya tawaf kwenye Alkaaba na wanasema labbaika la sharika laka, lakini walikuwa wanaharibu kwa kuongeza illa sharikan huwa lak tamlikuhu wama malak. Ni maneno ya kishirikina. Labbaika la sharika lak, tumekuitikia ya Allah, huna mshirika. Wanaanza vizuri mpaka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anawaambia anapowasikia wanasema qad qad, inatosha hapo, msiendelee hapo, mtakuwa sawa. Lakini walikuwa wanaendelea wanaharibu. Illa sharikan huwa lak tamlikuhu wa ma malak, huna mshirika isipokuwa yule mshirika ambaye ni wako wewe, unamiliki na kile anachokimiliki. Wamepinga Allah kuwa na mshirika, alafu wakathibitisha mshirika. Lakini sisi tunachothibitisha Allah ni mmoja, la sharika lahu, hana mshirika katika kila chake, hana mshirika katika ufalme wake, hana mshirika katika uumbaji wake, hana mshirika katika kuabudiwa kwake, hana mshirika katika majina yake, kadhalika sifa zake. Hakika ni masikitiko kumuona mtu amekwenda kuitekeleza ibadatul hajj alafu bado ana chembe za ushirikina, Bal ma'al asafi shadid, wapo ambao wako katika miji ya hija Makkah al-Mukarrama wanafanya mambo ya kumkasirisha Allah azza wa jalla. Wameona waliofanya haji, wengine mpaka mbele ya Al-Kaaba wanamuomba Allah azza wa jalla kwa heshima ya maulana fulani, wanamuomba Allah azza wa jalla kwa jaha ya sharifu fulani, wanamshirikisha Allah azza wa jalla, wa hum fi ahabbi albiqa'i ila Allah, ili hali wako sehemu ambazo zinapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, wako sehemu ambayo ni anwani ya tauhid. Ni nani baba wa tauhid? Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ni nani ambaye kaelezewa ndani ya Qur'an kwamba alijenga Al-Kaaba? Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Lakini watu wanafanya ushirikina ndani ya maeneo yale, ndani ya miji ile. Ukisogea mbele kidogo, siku ya 9 watu wanaposimama katika viwanja vya Arafa, wengine hupiga maulidi mle, wengine huwatukuza masharifu wao, wengine huwaomba maiti, wa hum fi ibadatul hajj. Nini maana ile talbia ambayo walileta? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Tayari umemtangazia Allah kwamba yeye ni mpweke, alafu umefika katika kuyatekeleza manasikul hajj, matendo yako yanakwenda kinyume na kile ulichokitangaza. Kwa hiyo katika ibadatul hajj tunajifunza tauhidullah. Naam, ni maisha ambayo kila Muislam anatakiwa ayaishi, lakini tumewekewa vitu vingi vya kutukumbusha hayo maisha, ikiwa ni pamoja na ibadatul hajj. Aidan katika malengo ya alhajj ni taqwa Allah. Tunakwenda kujifunza ucha Mungu, tunakwenda kujipamba na sifa ya ucha Mungu. Ukirudi ndani ya Qur'an, aya nyingi ambazo Allah Azza wa Jalla anaizungumzia ibadatul hajj, anataja na ucha Mungu ndani mwe. Yaqulu azza min qail watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Wa yaqulu subhana wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun. Wa yaqulu subhana dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Kinachotafutwa ni taqwa Allah. Tunakwenda kujifunza fil hajj taqwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tuko tayari kutoa hela zetu, tena hela nyingi, kwa ajili ya safari moja ambayo inachukua siku 20 katika hali ya kawaida mpaka mwezi, lakini ibada nzima kwa ujumla ni masiku machache, takriban siku 5. Ibada inakuwa imemalizika kwa gharama inawezekana ya zaidi ya milioni 10. Kwa nini tunatoa hela zote hizi? Kwa lugha nyingine tunaweza kusema kwa nini tunapoteza hela? Hatupotezi, kwa sababu hii ni amri ya Allah, na kutekeleza amri ya Allah ni sehemu katika kumcha Allah. Sasa ni mambo mawili yasiyowiana. Kwenye hija umekuwa tayari kutoa hela nyingi kwa ajili ya kutekeleza tu agizo la Allah, lakini kuna ibada wala hutakiwi kutoa gharama, ni wewe mwenyewe na utayari wako umekuwa mzito kuzifanya. Hii ya gharama umepambana, umejikusanya, umejitutumua mpaka umepata kiasi, umekwenda kuhiji. Allah akubariki. Kwa nini ulikwenda kuhiji? Taatan li amrillah, kwa ajili ya kutii amri ya Allah, kwa ajili ya kufuata maelekezo ya Allah. Na hii ni ishara ya uchamungu. Dhalika man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Sasa uchamungu huu uliokuwa nao katika kutekeleza ibadatul hajj unatakiwa uwe nao fi sairi alibadat, katika ibada zote zilizosalia, kuanzia ibada ya salah. Wapo baadhi ya Waislamu wazito katika kuitekeleza ibada hii, wengine wanasubiri Ijumaa mpaka Ijumaa, wengine ndani ya siku wanachagua zile swala ambazo wana nafasi, akitingwa kidogo yeye na swala bye bye. Lakini kuna kundi ndio limechupa mipaka zaidi, wao ni Idi mpaka Idi au Ramadhan mpaka Ramadhan. Na huenda katika hawa wapo ambao tayari wameshatekeleza ibadatul hajj na anaitwa kabisa alhaji, lakini anayoyafanya hayafanani. Huyu kweli hija yake kajifunza nini? Ni lazima tujifunze ucha Mungu katika ibada ya haji.
Wa min maqasid alhajj aidan ta'miqu ittiba'i ar-rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika yale yaliyokusudiwa kwenye ibada ya hija ni kwenda kina zaidi katika kumfuata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibada ya haji ukiifanya kinyume na mwongozo wa Mtume hamna kitu, sababu yeye ndiye aliyeelekeza khudhu anni manasikakum. Jamani, yeye jifunzeni hija yenu kutoka kwangu, nachokifanya nanyi kifanyeni. Kwa hiyo ukifanya ibadatul haji vile utakavyo wewe hamna kitu. Haiwezekani kwa sababu umepata uwezo ndani ya Ramadhani ukaenda kuhiji ndani ya Ramadhani, sio kipindi tulichowekewa na sheria. Wala haiwezekani ukaenda kuhiji ndani ya Muharram, sio kipindi tulichowekewa na sheria. Wala haiwezekani kwenye kipindi hicho hicho ukafanya kinyume na utaratibu. Watu wanakwenda Arafa siku ya 9, wewe ukaenda siku ya 8. Watu wanakwenda Mina siku ya 8, wewe ukaenda siku ya 7. Hii sio hija. Kwa hiyo kila mmoja anaangalia Mtume kaelekeza vipi, yafalu kama faal. Mtume hapa kasema nini, yafalu kama faal. Hakadha fi alhajj. Hata almubtadi'a, hata watu wa bid'a wanapofika kwenye hija wanafanya kama alivyofanya Mtume alayhi salatu wasalam. Bid'a yao itadhihiri kwenye nyongeza ya baadhi ya vitu, lakini yale maelekezo kwamba jamani, siku ya 8 Mina, wote Mina, ahlus sunna wal jamaa wa ahlul bid'ati wal furqati wal dalal, wote Mina. Siku ya 9 Arafa, watu wote Arafa. Kwa nini wanahisi tukienda tofauti hakuna hija hapa? Sasa huu makini katika kumwenzi na kumfuata Mtume alayhi salatu wasalam kwenye ibada ya hija unatakiwa katika ibada zote. Tufanye kama alivyofanya Mtume alayhi salatu wasalam, tufanye kama tulivyoelekezwa na Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo katika haji tunajifundisha mutaba'atu rasuli sallallahu alayhi wa sallam, kumfuata Mtume. Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu siku moja alilisogelea al-Hajarul Aswad kwenye al-Kaaba, akalibusu jiwe jeusi, kisha akasema maneno kama vile analiambia jiwe, lakini anawaambia wale waliomzunguka na wanaomsikia. Akaliambia, inni a'lamu annaka hajarun la tadhurru wa la tanfa' walaula anni ra'aytu rasulullah au rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuqabbiluk ma qabbaltuk. Wewe ni jiwe tu, wewe jiwe jeusi ni jiwe tu, na mimi najua kwamba wewe ni jiwe, hudhuru wala hunufaishi, na kama nisingemuona Mtume anakubusu nisingekubusu. Yani qabbaltuk lianni ra'aytu ar-rasul yuqabbiluk, mutaba'atu ar-rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimekubusu kwa sababu niliona Mtume anakubusu. Kwa hiyo nimefanya hivyo kwa kumfuata Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wahakadha kinachotakiwa katika ibada kwenye kumfuata Mtume, hata kama hutajua ni kwa nini Mtume alifanya hivi, unatakiwa ufuate madamu kafanya Mtume na alifanya ili watu wajifunze kutoka kwake. Ukiweza kufanya fanya, hata kama hutajua kwa nini, fanya madamu Mtume kafanya. Na hivi ndivyo inavyotakiwa fi kulli alibadat. Alaqlaniyun, watu ambao leo wanajiona wana akili, wanahoji kwa nini tunabusu jiwe jeusi? Kwa nini tunaelekea Alkaaba? Kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Asual kwa wale ambao wanauliza swali hili, muulize kwa nini umeumbwa. Akijua kwa nini kaumbwa, kama atalijua jibu sahihi, nimeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah, mwambie hizi ndiyo ibada. Khalas, tumesalimu amri kwa Allah azza wa jalla. Kuna ibada nyingi hatujui kwa nini ziko hivyo, lakini tunafanya ta'atan lillah wa mutaba'atan li rasulillah, kwa ajili ya kumtii Allah na kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwa nini swala ya Ijumaa raka 2 alafu swala ya dhuhuri raka 4? Wengine watasema hizi raka 2 kwa sababu kuna khutba, hii khutba nayo ni raka 2. Jamani, khutba ni sehemu katika swala ya Ijumaa. Kwa nini aliyechelewa khutba akamkuta imamu ameanza kuswali, madamu tu amediriki swala na yeye anaswali raka 2, wala halipi raka 2 kwa sababu kapitwa na khutba? Hapana, hakadha amarana Allah. Lakini kwa nini?
Salatul maghrib raka tatu, salatul isha raka nne. Kwa nini salatul fajri raka mbili? Taabudan, sisi tunafanya kumwabudu Allah azza wa jalla, ameelekeza tufanye hivyo na sisi tunafanya hivyo, tukijua hikma nurun ala nur. Lakini tusipojua hikma hatuachi kufanya ibada, kwa sababu hikma imefichika kwenye elimu yetu na upeo wetu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون عباد الله، makusudio ya haji ni mengi mno. Tumetaja matatu, tumalizie kwa kuongeza mawili kwa mukhtasar. Miongoni mwa malengo ya haji, iqamatu dhikrillah, ni kudumisha utajo wa Allah. Allah atajwe kwa wingi sana. Ndio maana katika ibada ya hija kila unachokifanya ndani yake kuna kumtaja Allah. Unapoanza tu labbaik Allahumma labbaik, unamtaja Allah. Unapoizunguka Al-Kaaba unamtaja Allah. Unapopanda juu ya Safa ili ushuke Marwa unamtaja Allah. Unapochinja unamtaja Allah. Unaporusha mawe unamtaja Allah. Unapokuwa Mina unamtaja Allah. Unapokwenda Arafa unamtaja Allah. Unaporudi Muzdalifa unamtaja Allah. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, fa idha afadtum min arafatin fadhkuru Allah inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin. Wa yaqulu subhanahu وأذن في الناس بالحج ياتوك رجالا وعلى كل ضامر ياتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله. Kwa hiyo ibada ya hija kila kipengele unachokifanya, hakika hakuna kipengele ambacho ulimi wako utaacha kumtaja Allah. Hata ukisema unaswali, ndani ya swala kuna dhikrullah. Fadhkurullah, mtajeni Allah azza wa jalla kwa wingi. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi inayosimuliwa na Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam inma ju'ila at-tawafu bil baiti wa bis-safa wal marwa wa ramyu al-jimar liiqamati dhikrillah. Allah ameweka kuizunguka Al-Kaaba na kutembea baina Safa na Marwa na kurusha mawe kwa ajili ya kusimamisha utajo wa Allah, ili Allah atajwe. Na anasema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, inna afdala ahli kulli amalin aktharuhum fihi dhikran lillah, hakika watu ambao wanakuwa ni bora katika kila ibada ni wale ambao wanamtaja Allah kwa wingi kwenye ibada hiyo. Kila ibada inakuwa bora pale ambapo Allah ametajwa kwa wingi. Haya yanatokana na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye hadithi iliyopokelewa na Muadh ibn Anas al-Juhani radhiyallahu ta'ala anhu an Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anna rajulan sa'alahu, Bwana Mtume aliwahi kuulizwa na mtu mmoja, ya Rasulullah, ayul jihadi a'zamu ajra, ni jihadi gani ambayo ina malipo makubwa? Qala alayhi salatu wassalam, aktharuhum lillahi tabaraka wa taala dhikra. Jihadi ambayo ina malipo makubwa ni ile jihadi kwa wale ambao walikuwa kwenye jihadi wakamtaja zaidi Allah azza wa jalla. Kisha akauliza, ayu saimina a'zamu ajra, ni wafungaji gani ambao wanapata malipo makubwa? Bwana Mtume akajibu vile vile, aktharuhum lillahi tabaraka wa taala dhikra, ni wale ambao kwenye funga yao wanamtaja sana Allah azza wa jalla. Fadhakara as-salata waz-zakata wal-hajja was-sadaqa. Bwana Mtume akataja swala, zaka, hija, sadaka. Katika kila ibada anasema iliyo bora ni ile ambayo Allah anatajwa zaidi kwenye ibada hiyo. Abu Bakar Siddiq akamwambia Umar ibn al-Khattab, ewe Umar, dhahaba dhakiruna bil khairi al-kabir, ikiwa hivi ndivyo maana yake wanaomtaja Allah wameondoka na khairi kubwa. Akasema alayhi salatu wassalam, ajal. Ikiwa katika hija ndimi zetu hazitakiwi kukauka katika kumtaja Allah, Maanake tunajifunza kwamba maisha haya pia tunatakiwa tuyaishi nje ya msimu huo wa hija, na ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ulimi wake ulikuwa haukauki katika kumdhukuru Allah na kumtaja Allah. Anasema Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yadhkuru Allah fi kulli ahyani, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anamtaja Allah katika hali zake zote, na hivi ndivyo ambavyo mu'min anatakiwa kuwa. Alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Katika malengo, na hili tunahitimisha kwalo, at-tarabbi ala al-akhlaqi al-fadila. Kwenye ibada ya hija tunajifunza kushikamana na tabia njema, tabia nzuri. Uislamu umehimiza tabia nzuri, lakini kwenye haji tunakwenda kujifunza kwa vitendo. Pale mnakutana watu mbalimbali, wenye nguvu, wanyonge, madhaifu, wenye uwezo, wasio na uwezo, na kuna kuwa na zahma. Inatokea umepigwa kikumbo, inawezekana mwingine ana ulimi mbaya amekutusi, mwingine amekuchokoza, mwingine amekufanya hivi. Allah anatuambia faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, yule ambaye ameingia kwenye hija asizungumze machafu wala asifanye mabaya wala asilete mijadala isiyokuwa na tija. Yani hata ukikerwa usikereke fil hajj. Lakini pakaahidiwa ujira mkubwa kwa yule ambaye atakuwa na subra katika kuulinda hasa ulimi wake. Qala alayhi salatu wasalam, man hajja falam yarfuth walam yafsuq raja'a kayaumi waladathu ummu, atakayehiji asizungumze mabaya kwenye hija yake huko wala asifanye maovu, atarudi katika mji wake msafi, amesamehewa madhambi, ni kama vile ndiyo sasa anazaliwa na mamie mzazi. Rajaa kayaumi waladathu ummuhu. Lakini upate hizi fadhila unatakiwa uwe na subra. Waliokwenda kule wanajua inawezekana mtu amekukera, amekubana, wala hana nia hiyo, lakini kwa ule msongamano wa watu haya yanatokea. Mara nyingine unabanwa mpaka unasimamia vidole, mara nyingine unabanwa mpaka unakuwa uko hewani, na anayekubana unamuona hapa, lakini madamu unajua lengo lake ni la kheri, basi unakuwa mpole, unamwombea kheri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamwambia Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, ya Umar innaka rajulun qawi la tuzahim ala al-hajar al-aswad fatu'dhi ad-da'if. Ewe Umar, wewe ni mtu ambaye una nguvu, kama unataka kwenda kulibusu jiwe jeusi usisongamane na watu ukawakera wale ambao ni madhaifu, wewe una nguvu. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa anamfundisha Umar ibn al-Khattab yeye asiwe kero kwa wengine, lakini wale ambao watafanyiwa kitu cha kukerwa angalau wawe na subra. Maana yake ni kwamba unapokwenda kuhiji usimkere mwenzako, lakini pia inapotokea mwenzako amekukera kwa bahati, basi usikasirike, kuwa na subra. Mnapokuwa wawili tu mnaweza kukwazana. Sasa usiulize mnapokuwa milioni 2, mnaishi kwenye kipindi zaidi ya wiki, huyu ana tabia hii na huyu ana tabia ile, lakini unafunzwa angalau kuwa mstahamilivu na kuwa na kifua kipana, usiwe na mlimi mrefu. Kila anayekukosea umemtusi, kila anayekufanya hivi umempiga kofi. La, hija inafundisha kuwa wastaarabu, kuwa na tabia njema, mazungumzo mazuri, mdomo mzuri, maneno mazuri. Na maisha haya ambayo tunafunzwa kwenye hija tunatakiwa tuyaendeleze hata baada ya kumalizika kwa ibadatul hajj. Haya ni matano kati ya malengo mengi ambayo tumewekewa tujifunze katika ibada ya hija. Waliokwenda kuhiji wayazingatie hayo, wanaokwenda kuhiji wayazingatie hayo, lakini kila Muislamu hata kama hujakwenda kuhiji, haya yanakuhusu kwa namna moja au nyingine. Tunahitimisha kwa kile tulichoanza nacho. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla awafanyie wepesi waliokusudia kwenda kuhiji kwa mwaka huu, lengo lao litimie, hija zao ziwe ni hija zinazokubalika na Allah Azza wa Jalla, ziwe ni sababu ya kusamehewa madhambi yao, kufutiwa madhambi yao, kadhalika kuzipata radhi za Allah Azza wa Jalla.
Lakini wale ambao uwezo wao bado haujawa uwezo na wana hamu sana ya kutekeleza ibada hiyo, Allah awafanyie sahali nao lao lengo litimie. Na wale ambao wameshahiji, Allah hija zao azifanye kuwa ni sababu ya mizani ya neema yao kupata uzito siku ya Kiyama. Allahu azzama qadra jahi Muhammadin wa analah fadlan ladayhi azima fi muhkam at-tanzil qala li khalqi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.